Kwenye Ijumaa Kuu, leo ni siku ya Ijumaa na kama ambavyo awali nimezungumza kwamba makanisa mengi yamefanya ibada na mengine leo wana mikesha, wengine wana ibada za jioni, semina.
Ndio.
Ijumaa Kuu ina maana gani tunapoelekea kwenye siku yenyewe ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo?
Asante. Kwa sababu Ijumaa hii ni kweli ni Ijumaa Kuu. Sababu ndio siku ambayo Yesu Kristo alikamatwa. Lakini pia ndio siku ambayo Yesu Kristo aliuawa. Kwa ni siku ambayo imebeba vitu vikubwa sana. Ni siku ya ukombozi. Ni siku kuu. Kama tunavyoona kwamba wana wa Israeli waliambiwa kwamba muishike Pasaka, itakuwa ni siku kuu kwa Bwana. Kwa hiyo Ijumaa hii ni Ijumaa ambayo tunapata nafasi, ni Ijumaa ambayo Yesu Kristo alipitia mambo mengi. Hata siku ya leo tu alipitia vitu vingi. Kwanza alisalitiwa na mtu wa karibu. Yuda Iskarioti, mtu wa karibu sana, mwanafunzi wake wa karibu sana. Ni maumivu makali ambayo Yesu aliyapata. Alisalitiwa na mtu wa karibu sana. Lakini pia akasalitiwa, wanafunzi wake wakamwacha peke yake. Alikamatwa, wote wakakimbia wakamwacha. Lakini pia ni siku ambayo tunaona kwamba Yesu alisomewa hukumu watu wote. Unajua Yesu hakuhukumiwa na mtu mmoja. Yesu alihukumiwa na watu. Watu walisema kwamba damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ni siku ambayo alipitia mateso makali. Ni siku ambayo Yesu Kristo alichapwa mijeledi. Ni siku ambayo Yesu Kristo alimwaga damu yake. Kwa ni siku ambayo ni tofauti na siku nyingine yoyote. Kwa hiyo inakamilisha ile siku tatu ambazo mwana wa Adamu alikufa akafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo hii siku ya Ijumaa ni siku muhimu sana, ni Ijumaa Kuu kwa sababu ndio siku ambayo Yesu Kristo tunaona kwamba alikamatwa, lakini pia ni siku ambayo alikufa pale msalabani. Alipitia mateso makali sana na damu yake ikamwagika kwa ajili yetu. Ndio maana ni siku kuu. Tena kuna wengine ambao siku ya leo hata makofi hawapigi, hawaimbi nyimbo hata za praise, wako taratibu kwa sababu wanapita kwenye masononeko makubwa Pamoja.
Pamoja na Yesu.